Kishki TV, nuru ya dini yako.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Kishki TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin, thumma as-salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kipenzi mtazamaji wa Kishki TV, tunarudi tena hewani leo siku ya Jumatano kwenye mwendelezo wa kipindi chetu cha darsa ya Bulughul Marami. Ni kukumbushe kwamba darsa iliyopita tuliachilia kiporo katika ufafanuzi wa hadithi ambayo tuliisoma, hadithi ya Abi Huraira. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna tahta kulli sha'ratin janaba, hakika kila chini ya unywele kuna janaba. Faghsilu sha'ra, hebu kosheni nywele zenu, wanqul bashara, na takatisheni ngozi zenu. Hadithi hii tulielezea daraja yake, lakini leo tutaifafanua kuanzia maana ya maneno mageni hadi kuelezea ahkamu mbalimbali zinazopatikana kupitia hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Janaba, qala Ibn Daqiq al-Eid, tutlaqu ala al-ma'na al-hukmi alladhi yansha'u min iltiqa'i al-khitanaini au al-inzali. Janaba, ndugu mtazamaji, ni neno lililofasiriwa kihukumu ya kisheria ambalo neno hili limezalikana kutokamana na mume na mwanamke kukutanisha tupu zao au kutokwa mwanaume au mwanamke na mbegu za uzazi. Kile kitendo cha kukutana mwanamume na mwanamke kijinsia, kile kitendo kinawapa hukumu ya kuwa na janaba, au moja ya wanandoa au moja ya mwanamume au mwanamke kutokwa na maji kwenye utupu wake, basi inakuwa amepewa hukumu ya janaba. Anqu, neno anqu, annaqi au annaqa au naqa shay'un naqawata wa naqa nadhfun fahuwa annaqi, ni usafi kitakatifu kilichokuwa kimetakata. Albashara bifathi alba almuwahhada tahtiya, neno bashara kwa kuweka harfu ba yenye nukta chini moja, wa fathi shini almu'jama, na kuweka harfu shini yenye nukta tatu juu, baadaha ra, na kisha ikafatiwa na harfu ra, dhahirul jild, ni sehemu ya juu ya ngozi, mufraduhu bashara. Neno hili albashara mmoja wake ni bashara. Sasa turudi kwenye ahkamu mbalimbali za kifiqhi tunazojifunza kupitia hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Moja ya hukumu tunazozijifunza, ujubu alghusli min aljanabati wattaakudi au wattaakidu fihi, ulazima wa kukoga janaba na kusisitizwa jambo hili la kukoga janaba, lianahu la yasihu ma alhadathi salatan, haitosihi pamoja na mtu kuwa na hadathi kubwa eti akikasihi sala yake, au akawa na hadathi ndogo haitosihi sala yake. Wala nahwuha, wala haitosihi ibada yoyote ambayo inashurutishwa kuwa na janaba, kama vile tawaf baina baitillahi alharam, fi baitillahi alharam. Min alibadati allati tatawaqafu sihhatuha ala tahara, aina zote za ibada ambazo zitafungamanishwa kuwa na tahara.
Jambo la pili tunalojifunza, ujubu taamimi aljismi bilmai, ulazima wa kueneza maji katika mwili wakati wa kukoga janaba. Fala takmulu tahara bitarki shay'in minhu, haitokamilika tahara kwa kuacha kisehemu kidogo kwenye mwili wakati unakoka janaba. Walau qalilan la yudrikuhu dharf, hata kama kialama hicho ni kidogo hakiwezi kikaenea ukucha kulingana na udogo wake, kwa sababu Mtume swalla sallam anasema tahta kulli sha'ratin janaba, chini ya kila unywele kuna janaba. Kwa maana unatakikana uhakikishe mwili mzima umeenea maji. Dhalika anna ladhata qad ammat jamia albadan, kwa sababu ile ladha inayomgusa mwenye kutokwa na maji ya uzazi imeenea mwili mzima. Kwa hiyo kwa kitendo cha kuenea mwili mzima ile ladha kwenye mishipa yote ya mwili, basi imeenea janaba mwili mzima, na itahitajika wakati wa kuiondosha hii janaba ueneze maji mwili mzima. Wahtaza laha, na mwili umesisimuka kwa sababu ya kutoka na yale maji. Fakadhalika almau la budda an yusiba jamia ajzaihi, itapaswa maji yafike sehemu zote za mwili. Kama anna jilda zani yuammu badanahu, kama ilivyo ngozi ya jalda, kama ilivyo mijeledi ya mzinifu huwa inapigwa mwili mzima, lihusuli ladhata fi jamii albadan, kwa sababu wakati anafanya zina yake mwili wake mzima ulisherehekea na ulifurahia. Kwa hiyo wakati ananyukwa zile mijeledi atapigwa mwili mzima. Allahu akbar. Sasa hali kadhalika anayekoga akoge mwili mzima, kwa sababu ile ladha ilishiriki mwili mzima. Na hii ni neema ya Allah tabaraka wa taala katika maumbaji yake, na inaonyesha kwamba Allah ni muumba na ni muweza, ni fundi katika kuumba. Fi ta'mimi albadani bilghusli dalilun ala taalluqi alahkam biilaliha, kueneza maji mwili mzima wakati wa kukoga inaonyesha hukumu pia huwa zinafungamanishwa na sababu zake. Sababu ya kueneza maji mwili mzima ni kwa sababu ladha ya kutoka na maji tendo wakati kufanya tendo la ndoa ilipatikana msisimko katika mwili mzima. Sasa ili kuondosha ile josho linatakikana liondoshwe sehemu zote za vinyoleo vya mwili. Ewa, nadhani umenielewa ndugu mtazamaji. Wa ana aljanabati natijatan khuruji sulalata min jamii albadan, kwa sababu janaba ni natija ya kutokwa na ile msisimuko wa uzazi katika mwili mzima. Kama qala Allahu tabaraka wa taala, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin, kisha akajalia Allah kile kizazi kimetokamana na maji yaliyokuwa ni dhalili. Fasara tathiru shamilan li jamii albadan, ikawa sasa kutoharishwa mwenye janaba inatakikana ienee mwili mzima. Ujubu tarwiyati usuli shari, ulazima wa kumiminia maji kwenye maoteo ya nywele. Wa isali almai ila tahtaha min albashar, na kuyafikisha maji kwenye chini ya vinyweleo vya ngozi. Ujubu inqai albashar, na pia tunapata ulazima wa kutakatisha ngozi. Wadhalika bitablighi almai ilaiha, ni kwa kuyafikisha maji kwenye ngozi. Ila ma tahta wa huwa yadullu ala istihbabi dhalika fi baqiyati albadan, ikiwa kwenye vinyweleo vya nywele za kichwa tunatakiwa tuhakikishe maji yamefika kwenye ngozi ya kichwa, basi hii inaonyesha mwili mzima pia tunatakikana tueneze maji. Litahaquqi min usuli almai ila kulli juz'in minha, ili kuhakikisha kwamba maji yamefika mwili mzima. Qauluhu inna tahta kulla sha'ratin janaba, kauli ya kusema Chini ya kila kinywele au chini ya kila unywele kuna janaba. Imma yuhmalu ala dhahirihi fayakunu maanahu anna kulla sha'ratin tahtaha juzu latif min albadani lahiqatuhu aljanaba. Ima tuchukue udhahiri wa maana ya neno kama lilivyo, linaloonyesha kwamba chini ya kila unywele kwenye ngozi imefikwa na janaba. Fala budda min raf'iha bi isabati almai hadha aljuzu, ambako kutalazimisha kufikisha maji kwenye kila unyweleo. Wa imma an yuhmala ala almubalagha, au tuchukulie kwamba tunasisitizwa zaidi tueneze maji kwa wingi, fatakuna almubalagha, tuzidishe jaiz, la siyama fi mawatini alhathi walihtimam, lazima tupupie na tufanye umuhimu wa kueneza maji. Wana wachuoni wanasema yajibu ala almughtasil min alhadathi alakbar, ni wajibu kwa mwenye kukoga hadathi kubwa, an yusila alma ila maghabinihi wa jamii badanihi, afikishe maji maeneo yote yaliyojikunja kunja kwenye ncha ncha za mwili, sehemu ambako zimejificha ficha. Fayatafaqadu usula sha'rihi, azichunguze nywele zake, wa ghadhafira udhnaihi, na maeneo ya mashimo ya masikio, wa tahta halqihi, chini ya shingo lake, wa ibitaihi, na makwapa zake, wa umqi suratihi, na sehemu za kitovu chake, wa baina iliyatihi, na baina ya makalio yake, wa tayi rukubataihi, na sehemu za magoti yake, wa yakfi dhannu fi lisbaghi, na itatosha pale atakapokuwa sasa, kwa hivi nilivyokoga nadhani nimeshakamilisha kukoga vizuri janaba, na hapa nimefikisha maji katika kila sehemu. Hivi ndivyo inatakikana mtu ukoge na ueneze maji mwili mzima. Ndugu mtazamaji, tulikuwa katika mlango wa kuelezea hukumu mbalimbali kuhusu kukoga janaba, na leo kwa faida zaidi tunahama mlango wa kukoga janaba, tunaenda katika mlango wa kutayammam, na tutaelezea kwa muhtasari sana nini maana ya kutayammam, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo vinafuatana na vina ushirikiano na ni vitu ndugu. Kwa hiyo hatuwezi tukamwelezea mmoja tukamwacha mwingine. Babu tayammum, mlango unayozungumzia kutayammam. Aslu tayammum taammum, asili ya neno tayammum ni taammum. Faubdilatil hamzata ya, hamza ya tayammum ikabadilishwa kuwa ni ya. Wasarat tayammum lughatan alqasdu, likawa neno ni tayammum ambako kilugha mtu anaweza akasema tayammamtu Makka, nimekusudia Makka, kwa maana amenuilia kwenda Makka, kwa sababu atayammum alqasdu, kwa sababu kutayammum ni kukusudia. Ama hapa katika darasa yetu ya Bulughul Marami ambayo tunaelezea fiqhi zaidi, neno tayammum mashul wajhi wal yadaini bisaidin ala wajhi makhsus, ni kukosha uso, ni kupaka uso, ni kupaka uso na viganja vya mikono ala wajhi makhsus, kwa namna maalumu iliyofunzwa. Na watayammum mashru'un bilkitabi wassunna walijma' walqiyas, na kutayammam ni jambo ambalo limewekewa sheria na Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na ijmaa ya wanawachuoni na kiasi sahihi. Qala Allahu tabaraka wa taala baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba famsahu biwujuhikum wa aydikum min, kama hamjapata maji basi ukusudieni udongo uliokuwa ni msafi nafuteni nyuso zenu na mikono yenu kutokamana na huo udongo. Ama daliluhu minas sunna, ama dalili ya kuwekewa sheria ya kutayamamu inayotokamana na sunna, fakathurati fihi alahadith sahiha, zimekuja hadithi nyingi ambazo kwa kupitia mlango huu tutasoma hadithi mbalimbali. Wa minha ma fi Muslim, na miongoni mwa hizo hadithi ni hadithi iliyoko kwa al-Imam Muslim nambari 522, min hadithi Hudhaifa, hadithi aliyotusimulia Hudhaifa, wajuilat turbatuha lana tahura, na imejaliwa udongo wake kwetu sisi kuwa ni tahara, illa mnajidul ma, kama hatujapata maji. Wa huwa ijma'ul ulama, na hili wanawachuoni wamekubaliana. Ni kuombe ndugu mtazamaji, naashiriwa hapa kwamba niende mapumziko mafupi, alafu kisha tutarejea tena kuendelea na darsa yetu biidhnillahi tabaraka wa taala. Na mpenzi mtazamaji wa Kishki TV, tunarejea tena baada ya matangazo mafupi. Amma daliluhu minas sunna, dalili ya kutayamam kupitia sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama, kunazo hadithi nyingi, miongoni mwazo ni hadithi ya Hudhaifa aliyoisimulia, wajuilat turbatuha lana tahuran, Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, na imejaliwa udongo wake kwetu sisi kuwa ni kitaharishi, illa mnajidul ma, pale ambapo tutakosa maji ya kujitoharisha. Wa huwa ijma'ul ulama, na masala haya ni mujma'un alayhi, wanawachuoni wamekubaliana wala hayana khilafu ndani yake. Wa amma alqiyas, ama qiyasi, kipimo sahihi. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Sheikhul Islam anasema walhaqu, iliyokuwa haki kabisa, anna tayammum ala wifqi alqiyasi sahih, ni kitu ambacho kinaenda sambamba na kipimo sahihi. Fanashatuna wa quwwatuna madatai alma wa turab, chanzo chetu na nguvu yetu imetukamana na kuzalikana kwa mada mbili, mada ya maji na mada ya udongo. Aslul insan, hii ndiyo asili ya mwanadamu. Mwanadamu ametokamana na asili ya udongo na ametokana na asili ya maji. Adam alayhi salamu ameumbwa kutokamana na udongo, na udongo wakachanganywa na maji. Allah anajua alivyokifanya, kisha akatokea Adam. Nasi sisi tunazaana kutokamana na maji. Walma hayatun kulla shay, na maji ni uhai wa kila kitu. Wa huwa al-aslu fi tabai, ndiyo asili katika tabia ya vitu vingi. Wa kana aslah ma yaqau bihi tathiru al-adnasi huwa al-ma, imekuwa ndio kitu kinachofaa zaidi kutoharishia kutokamana na uchafu ni maji. Wa fi halati adamihi, na katika hali ya kukosa maji tunatakiwa tumtafute ndugu yake na maji. Awil udhur, pale tutakapokuwa tuna udhuru biistimalihi, udhuru wa kuyatumia maji, tutatakiwa tumtumie ndugu yake maji. Yakunu li akhihi wa shaqiqihi aturabu fa huwa al-aula, ndugu yake na dada yake kabisa, basi si mwingineo ni udongo. Amma al-ustadh Sayyid Qutb fayaqul, Sayyid Qutb anasema naqifu amama hirsi almanhaji rabbani, hebu tulizane kidogo kupitia manhaji ya kiungu, ala sala, kuielezea swala, wala iqamatiha, na kuisimamisha, fi wajhi jamii al-adhari almuawiqat walmuawiqat, kwa kutizama katika pande za vikwazo na nyudhuru mbalimbali. Inda taadhuru wujudi alma, pale ambapo mtu atapata udhuru wa kuyapata maji, Au inda tadarruri bilma, au pale ambapo itafika mtu atadhurika kwa kutumia maji. Inna hadha kullu, hii yote yadullu ala hirsi almanhaji rabbani ala sala, inatupa nguvu ya kuhamasika na kuswali iliyowekwa na njia na taratibu za kiuungu kuhusu umuhimu wa swala. Bihaithu la yanqati'u almuslim anha lisababi min alasbab, kutokamana na kwamba hana sababu ya Muislamu kujitenga na swala kutokamana na sababu miongoni mwa sababu. Inna hadha mastatala'na an nastashrifahu min hukmihi annas, hichi ndicho tulichokiona wakati tunazitizama dalili. Wakad takunu hunaka asraru min alhikam, yawezekana pia zikawepo siri zinginezo ambazo sisi hatujafika kuziona. Ma lam yadhan lana bistijlaiha, ambako hatujafunuliwa na Allah tabaraka wa taala kuziona hizo siri. Falillahi fi shar'ihi hikamun wa asrar, na Allah kupitia sheria yake ana hikima mbalimbali na anazo siri nyingi sana ambazo sawaan alimna minhu wa man lam na'lam, zipo iwe tumezijua au hatujazijua, lakini tutambue kwamba siri zilizopo katika hukumu za Allah tabaraka wa taala ni nyingi mno. Wa huwa min khasais hadhihi al-umma, na hii ni kutokamana na uspesho au umaalumu wa umma huu. Fa fil Bukhari, imekuja kupitia Bukhari nambari 335 na Muslim nambari 521, utitu khamsan lam yu'tahunna ahadun qabli. Mtume swalla salam anasema nimepewa mambo matano ambako umati zilizopita hawajapatapo kupewa hayo mambo matano kabla yangu. Miongoni mwa hayo mambo matano hapa tutataja kimoja ambacho ndio kina tunataka kutolea dalili. Ju'ilat liyal ardhu masjidan wa tahura, nimewekewa hii ardhi iwe ni mimi ni sehemu yangu na umma wangu kufanya kuwa ni sehemu ya kufanyia ibada na kutumia hii ardhi kujitoharishia. Washuria fi sanati sadisa, hili jambo liliamrishwa katika mwaka wa 6 fi ghazwati Bani al-Mustaliq, katika vita vya Bani al-Mustaliq, lama dhaa iqdu Aisha, pale ilivyopotea ile mkufu wa mama yetu Aisha radhiallahu anha, wa makathu fi talabihi ala ghairi ma'in fanazalat ayat tayammum, walikaa muda mrefu wakiwa wanatafuta ule mkufu au ile cheni kwa muda mrefu na hawana, wako sehemu ambako haikuwa na maji, mpaka ikateremka hii aya ikiwa inawapa njia na fumbuzi la wao kukosa maji ya kuchukulia uzu, na ile hali wakati wa sala umeshafika. Allah tabaraka wa taala akawateremshia aya falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba, ikiwa nyinyi hamjapata maji basi ukusudieni udongo uliokuwa ni msafi na uliokuwa ni tahara. Tusome hadithi ndugu mtazamaji inayofuata, hadithi nambari 108, ili tuweze kupata chanzo cha maelezo ya darsa hii. Wa an Jabir radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala utitu khamsan lam yu'tahunna ahadun qabli nusirtu birru'bi masirata shahri waju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahura fa ayyuma rajulin adrakathu as-salatu falyusalli. Wa dhakara al-hadith. Wa fi hadithi Hudhaifa radhiyallahu anhu an Muslim inda Muslim waju'ilat turbatuha lana tahuran idha lam najid al-ma. Wa an Ali inda Ahmad waju'ilat at-turabu liya tahura. Kutoka kwa Jabir radza Allah ziwe juu yake, hakika nabii wa Allah amesema, nimepewa mambo matano hawajapatapo kupewa mambo hayo matano waliopita kabla yangu. Nusirtu birru'bi, nimenusuriwa mimi kwa hofu, Masirata shahari, masafa ya mtu kwenda mwezi mzima. Atakaponisikia adui yangu mimi nipo sehemu ambako umbali wa kwenda masafa ya mwezi mzima, anapata hofu kabla hata sijafika. Wajuilat liya al-ardhu masjidan wa tahura, nimejaliwa, nimewekewa ardhi kuwa ni sehemu ya kufanyia ibada na ni sehemu ya kujitoharishia. Fa ayyuma rajuli, mtu yeyote adrakatuhu swala, imemfika swala, falyusalli, aswali kokote atakapokuwa, sio mpaka afike kwenye hekalu lake, msikiti wake. Hapana, sisi sio kama umma uliopita walikuwa hawaruhusiwi kufanya ibada isipokuwa kwenye mahekalu tu peke yake. Sisi tunafanya ibada kokote tutakapokuwa tumefikwa na wakati wa ibada. Wa fi hadithi Hudhaifa, na katika hadithi ya Hudhaifa radhiallahu anhu yake an inda Muslim, iliyoko kwa Muslim, wajuilat turbatuha lana tahuran, na tumefanyiwa udongo wa ardhi kuwa kwetu sisi ni kitu cha kujitoharishia, idha lam najidul ma, tutakapokuwa hatujapata maji. Na kwa hadithi ya Ali ibn wa Ali inda Ahmad, hadithi ya Ali iliyoko kwa Imam Ahmad, wajuila turabu liya tahura, na imefanywa udongo kwangu mimi kuwa ni kitwaharishi. Tuyasome maana ya maneno yafuatayo. Utitu mabniyu lilmajhul, nilipewa, lakini imejengewa kwa yule aliyompa hajatajwa. La shaka anayetoa hapa ni Allah tabaraka wa taala. Atani Allah taala, anakusudia kwamba amenipa Allah tabaraka wa taala. Khamsan ay khams khisal, nimepewa mambo matano. Waqad saha akthar min khams, na imesihi kwamba sio haya matano tu, isipokuwa amezungumzia bitaakidi, kusisitiza haya matano. Qala al-Qurtubi laisa fi hadha taarudun, hakuna mpingano katika hadithi hii. Fa ina dhikru al-adad la yadullu ala al-hasri, Mtume kutaja mambo matano haimaanishi kwamba ndio hivi tu peke yake ndivyo alivyopewa ambavyo hawajapewa umma zilizopita, bali ili ilikuwa anaonyesha msisitizo wa hichi anachokiongea. Ar-ru'bi bi dhammi ra wa sukuni al-aini, kwa kuweka ra dhamma na kuweka sakina ain, huwa al-khawfu wal-faza, hofu na mfadhaiko. Mtu adui yake akimsikia mtume anakuja anapata hofu na mfadhaiko. Yuqalu raghuba ar-rajul wa arghabatuhu raghban, ay mal'atuhu khawfan wal ismu ar-ru'b, amemjaza hofu na uoga. Masira tashahari yuqalu sara yasiru saira, ameenda wakati wa usiku. Wa masira yastamalu fi'luhu lazima mutaaddiyan, wal masiru almashi laylan au nahara, ni kutembea iwe usiku au mchana. Wa naktatuhu fi ja'li alghayati shahran, na hapa imejaliwa masafa ni mwezi. Annahu lam yakun bainahu sallallahu alayhi wasallam baina ahadi min a'daihi aktharu min shahr, pamoja na kwamba hapakuwa baina yake na maadui zake masafa ya mwezi mzima, kwa maana ya kwamba wako karibu, lakini ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amepewa fadhila ya kumhofisha adui yake kwa kumsikia, kwa adui yake kumsikia usawa wa masafa ya mwezi mzima akiwa yuko katika haya masafa, je, yule ambaye yuko karibu usawa wa kwenda siku moja, kuonyesha kwamba alikuwa na hofu zaidi na anaweweseka zaidi akisikia Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko sehemu fulani. Masjidan, almasjidu lughatan maf'alu bilkasri, qala as-Siqilali wa yuqalu masjidan kwa sini, wa huwa dharufu makani min thulathi almujarrad, ni neno ambalo linaonyesha sehemu lakini lenye herufi tatu. Wa huwa mawdhi'u sujud, imeitwa masjida kwa maana ya kuwa ni sehemu ya kusujudia, wala yakhtasu bihi mawdhi'an duna akhar, wala haikusudiwi nyingine. Wa shar'an kullu mawdhi'in fil ardi fa innahu masjid, kila sehemu ambayo iko ardhini au ardhi ni masjidi. Turbatuha bidhammi ta hiya tabi'atu al-ardi, ni ardhi yenyewe. Tuqalu ardhu jayyidun jayyidatan turba, inasemwa ardhi ina udongo mzuri. Tahuran bifathi ta wa huwa tuhuru bidhatihi almutahhir ghairihi, Wenyewe ni tahara na wenye kutaharisha kitu kingine. Falyusalli bi khabaru almubtada, ni kama khabar wa dukhulu alfa fihi, imeingiwa na fa liyakuna almubtada mutadhammina lilmaana asharti wallamu lilamri, ili ifungamane na sharti, lakini maana hapa ni amri na swali. Ghanaimu jamu ghanima wa hiya ma hasala min alkuffari bilharbi biijafi wa irkabi. Ghanima ni kile kilichopatikana kwa makafiri kutokamana na vita kwa kuwapambana na kuwashinda. Ma yukhadhu min alhadithi, mafunzo mbalimbali tunayopata kupitia hadithi hii. Hadha hadithun fihi fawaidun jamma, hadithi hii ina faida nyingi, wa ahkamu muhimma, na hukumu muhimu. Naktasiru ala albariz minha, tutafanya muhtasari wa zile zilizo wazi. Tafdhili nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala sairi al-anbiya, hapa tunapata ufadhili wa nabii wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tofauti na manabii wengine. Wa khasaisuhu kathira, na yeye amepewa mambo maalumu mengi. Wasannifat fihi al-kutubi wa la'alla awsauha khasaisul kubra, na wanawachuoni wametunga vitabu vingi ambavyo vimeelezea mambo maalumu aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huenda kitabu ambacho kinaweza kikawa kimekusanya mambo mengi zaidi ni kitabu kinachojulikana kwa jina la Khasaisul Kubra cha al-Imamu As-Suyuti. Ukitaka mambo maalumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hebu nenda kachungulie pale, utapata faida kemkem. Shuri'a ta'tidu ni'amillahi ta'ala ala al-abidi ala wajhi shukri lillah. Tumewekewa sheria kuzihesabu neema za Allah kwa namna ya kumshukuru Allah na si kujifaharisha na kujikweza, kujiona we ni bora kuliko wengine ambao hawajapewa. Wa dhikri alaihi, na kutaja ubora wa Allah tabaraka wa taala, fa innahu yuaddu ibadatan wa shukran lillahi taala alaiha. Hiyo inaonyesha kwamba hapo umefanya ibada na umemshukuru Mola wako kwa kuitaja ile neema. Wa itirafan bifadlihi wa manihi wa karamihi ala abdihi, na kukiri fadhila ya Allah juu yako na neema yake na utukufu wake juu yako, juu ya hile ambalo Allah tabaraka wa taala amekugawia. Anna Allah ta'ala qudratuhu wa nasara nabiyahu Muhammadan birrub, Allah amejitukuza na amejikweza kwa uwezo wake kwa kumnusuru nabii wake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwapa hofu maadui watakaosikia jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fayusibu aduwahu bil khawfi, anaanza kupatwa adui na hofu na mweweseko na mfadhaiko kusikia kwamba mtume yuko sehemu fulani. Bainahu wa bainahuma masirata shahr, hata kama yuko umbali wa masafa ya mwezi mzima. Wa hadha min akbari al-auni wa nasri ala al-a'da, na hii ni ukubwa wa neema na msaada ulio juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya maadui yake. Fa innahu amilun qawiyyun yufawitu fi adid al-adu. Hii ni nguvu kubwa na msaada mkubwa ambao inamlegeza adui kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafika. Inna Allah ta'ala tafadhala ala nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam hinama ahalla lahu al-ghanaim allati hiya makasibul hurubi shar'iyya. Allah tabaraka wa taala amejifadhilisha kwa mtume wake alivyomhalalishia ghanima na mali zinazopatikana katika vita vya baina ya Waislamu na wasio kwa Waislamu kisheria kabisa, vita ambavyo vimepiganwa kwa taratibu za kisheria. Na hii yote inaonyesha juu ya sheria ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu mtazamaji, wanasema kila chenye mwanzo kina mwisho na ashiriwa wakati umeshaisha, lakini ni kuahidi tena kwa mara nyingine biidhnillahi tabaraka wa taala, katika kipindi kijacho tutakuja kumalizia faida mbalimbali tunazozipata kupitia hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafunzo mbalimbali, na ndio lengo hasa tupate mafunzo kupitia hadithi hii. Ni kuombe tena kwa mara nyingine usiache kusubscribe na pia kulike na kucomment katika kipindi chetu, ili tuone ushirikiano wenu juu yetu katika kipindi hichi na uwepo wenu katika Kishki TV. Wa nasalullah tabaraka wa taala an yuriyana alhaqa haqa wa yarzuqna ittiba'ahu wa an yuriyana albatila batila wa yarzuqna ijtinabahu.
Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wasahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.
Kishki TV, nuru ya dini yako.